Okay.
Yeah.
So ilikuwa ni loyalty labda tuseme ya kutosha kwa hip hop, lakini sasa tofauti na sasa hivi bwana, rappers wanajivunia kuimba. Mtu anasema, "Ah, bwana mi sio rapper bwana, mi ni mwimbaji." Yani mtu anaukataa kabisa.
Nani huyo?
"Mi sio rapper bwana, mi nafanya vyote."
Nani huyo?
Siku hizi wanasema wao sio wana hip hop, wao ni marapa.
Wao ni wanasemaje? Mimi sio mwana hip hop, mimi ni mwanamuziki.
Yeah, mwanamuziki, yeah. That's the word.
Kina nani hao?
Wako wengi sana, wengi wengi kweli, wengi kweli.
Ah, unajua siku hizi bwana.
Nimefanya nao interview hapa, wengi sana. Nasema bwana, unajua bro, mimi sio mwana hip hop, mimi ni mwanamuziki.
Mimi ni mwanamuziki.
Lakini pia juzi kati hapa kuna yule dogo alifanya vizuri na wimbo wa unaitwaje ule, Sijaokoka. Anasema sijaokoka, na unajua ule wimbo anaitwa Game Boy, eh? Game Boy, eh.
Ah, Game Boy.
Anasema kwamba mimi sijaokoka ila Mungu amenibariki.
Kijana wa Nisha.
Yeah. The last time alifanya interview pia kwenye Empire hapa na Bidazen, na akawa Bidazen alimchokonoa kidogo, alimtega, basi dogo akafunguka akasema bwana, mimi sio mwana hip hop bwana.
Do.
Mimi ni mwanamuziki. Ana alimruka kabisa.
Alafu nikwambie kitu kimoja kwamba
I was listening to the interview nikasema okay, bwana, there is nothing wrong, lakini yeah.
wanamuziki wengi hao wa siku hizi wanakwenda upepo unakokwenda.
Yeah.
Leo hii hip hop ikiwa na nafasi nyingi sana, kwa mfano matangazo na endorsement na nini na nini, na ikaonekana kwamba inachukua nafasi, kila mtu atakwambia ni hip hop artist.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa vile sasa hivi hip hop artist wengi wanafanya mambo yao tu wenyewe wenyewe, kwa sababu ile ni utamaduni wa mtu, hawaweki maslahi mbele ya pesa, lakini japokuwa kwamba of course wanahitaji kuishi,
Yeah, utamaduni. Yeah.
Hitaji kuishi.
lakini hawaweki maslahi ya pesa mbele. Sasa huku kwingine huku kuna hela nyingi, kwa hiyo kila mtu anataka kuwa huku.
Yeah. Yeah.
Lakini leo hii ukisema kwamba badilishe hip hop iwe inatengeneza pesa nyingi, kila mtu atakwambia ni mwana hip hop.
Atakwambia ni mwana hip hop.
Kwa hiyo tunafuata sana upepo kuliko hisia zetu wenyewe binafsi na nini kinatupeleka katika muziki.
Yeah. Okay.
Ndio tatizo.
Sawa. Mike, nimerudisha kidogo kwenye Msafiri, nataka kidogo uvute memories, eh? Miaka mingi bwana, lakini nafahamu tuliwahi kidogo kuzungumza kwenye Ladha pale, lakini kwa sababu hii ni kipindi kingine ambacho kilikuja kuzaliwa baada ya ile nani, naamini pia hata wasikilizaji inaweza kuwa ni tofauti na wale ambao, kwa nitakurudisha kidogo kwenye stories ambazo tushawahi kuzigusia kidogo.
Kuzipiga huko nyuma. Hakuna shaka.
Yeah, sasa tuanzie hapa kwenye story ya kwanza kabisa. Jana niliwatega kidogo nikawaambia kuwa the first person kulitamka neno Bongo Flava ndio atakuja kesho Ladhani. Nikaandika guess who pale. Kwa hiyo kuna watu wakawa unaona pale uliona kidogo, kuna watu wanaandika Taji Liundi, Taji Liundi, kuna wengine wakaandika maybe Steve Biwe, kuna wengine wakaandika sijui P-Funk Majani na nini, lakini historia kwa
Kama kawaida ya, kama kawaida.
Ila uliandika kwenye The Classic.
sababu niliandika kwenye, kwa nini nimesemaje?
The Classic, sio Ladhani.
Ladhani. Anyways, washanizoea wasikilizaji kwa sababu vipindi viwili nafanya hivyo, kwa hiyo majina yanachanganya sometime. Sawa. Kwa tulivyo nasema hivi, historia inaonyesha kabisa kuwa mimi ambao niliipata na nini kuwa wewe hukuwa wa kwanza kuwa mtangazaji, but ndio ambaye rasmi rasmi kabisa ulikuja ukaja ukalitoa hili jina.
No, of course. Of course not.
Lakini kabla hatujafika hapa, tuanzie kwenye mzizi, tuanzie kwenye mzizi kabisa. FM radio ilikuwa ndio ya kwanza imeanzishwa pale. Unapata nafasi ya kuwa miongoni mwa watangazaji wa kwanza kabisa wa FM radios. Mimi nilikuwa nataka tuanzie hapa, ule ujanja. Unajua, kwa mfano mimi niko wazi, nitasema okay, nilikusikia Mike Mhagama, baadaye nikaongeza nikamsikia John Dilinga, nikamsikia na huyu, nikamsikia, nikaongeza knowledge, ndo nikafika hapa. Lakini kwa ile era yenu nyinyi, unajua inspiration, maujanja yale na nini, wewe yalianzia wapi hasa mpaka tukafika hapa?
Yeah. The golden era. Yeah. Kwanza niseme vitu viwili kwamba hongera kwa kipindi cha hichi ambacho tunakifanya The Classic, kwa sababu kama hiki kimezaliwa kutokana na Ladha, basi ni dhahiri kwamba Ladha ilikuwa inafanya vizuri.
Nashukuru sana. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kuongezewa muda.
Shukran sana.
Kwa congratulations on that.
Yeah, shukran sana. Asante sana, asante.
Pili nichukue nafasi hii kutoa pole zangu za dhati kabisa kwa Professor J.
Yes.
Professor J ni Ndugu yangu, ni mtu ambaye tunafahamiana kwa muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Na namwombea kwa Mwenyezi Mungu apate haueni ili aweze kurejea katika mambo yake ya kimaisha na vitu vingine. Kwa hiyo tuko pamoja.
Okay.
Sasa nikija kwenye swali lako, wakati ule ilikuwa kidogo ni ujanja tunaweza kusema, kwa sababu
Yeah.
ilikuwa wanatafuta watangazaji. Na katika watangazaji walikuwa wanatafuta makundi mawili.
Okay.
Sasa kundi la kwanza ambalo lilikuwa ni la wakongwe, ambao walikuwa wamekubuhu katika masuala ya utangazaji.
Okay.
Wale ndio walianzisha station. Na nikisema hivyo nawataja mtu kama Mikidad Mahmud, ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa Radio 1, na vile vile alikuwa Charles Hillary ambaye alikuwa ni mratibu wa station, na vile vile alikuwa mtu mmoja na Julius Nyaisanga marehemu, Mungu amrehemu.
Mikidadi mzee wetu. Yeah. Yeah. Okay. Julius Nyaisanga marehemu ya.
Yeah, yeye alikuwa ni kama mratibu wa vipindi.
Okay.
Sasa wale ndio waanzilishi wenyewe wa Radio 1.
Okay.
Sasa wakasema kwamba kwa sababu ya mazingira yenyewe FM station takiwa iwe kitu cha kuchangamka, muziki wake uwe mzuri, kuwe na vipindi ambavyo ni vizuri, tofauti kabisa na Radio Tanzania ambako wao walikuwa wametoka.
Yeah.
Sasa wakatafuta vijana ambao wana exposure. Nikisema exposure maana yake kwamba wana uelewa fulani tofauti na naweza kusema vijana wa kawaida.
Wa kawaida.
Na hii haikujalisha umetoka katika familia gani, lakini kama una uelewa wa mambo, una uelewa wa uchambuzi wa mambo na vitu kama hivyo, unaongea lugha ya Kiingereza vizuri, unaweza ukatafsiri vizuri, ukaongea Kiswahili vizuri, badala ya kusema
Yes.
Haraka.
Abdara, lazima useme Abdallah, au sio?
Abdallah, yeah, sure. Mambo ya R na L.
Kwa hiyo ni vitu vidogo sana kwa mtu mwingine, lakini kwenye utangazaji ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu unapokosea jina la mtu, maana yake unamtukana yule mtu, sio jina lake.
Kweli.
Kwa hiyo ile ladha ya lugha yenyewe lazima iwepo kwa Kiingereza na Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo wakatafuta batch ya kwanza, na nadhani batch ya kwanza ilikuwa ni akina Taji Liundi, alikuwa Flora Nducha, alikuwa Vicky Msina, Victoria Msina, alikuwa Monica Mfumia, alikuwa Deo Mshigeni, alikuwa Rankim Ramadhani, Mungu amrehemu, yes.
Okay, yeah. Flora Nducha. Monica Mfumia, okay. Rankim, rest in peace. Yeah.
And then alikuwa nani mwingine, labda nimemsahau mtu mmoja, Deo Mshigeni ambaye sasa hivi ni profesa wa chuo kikuu.
Demshiana.
Na mmoja naona nimemsahau, nitamkumbuka baadaye.
Okay.
Wale wakawa ndio bechi ya kwanza. Sasa kwa sababu station ilianza kwa ajili ya kupiga muziki tu, na muziki wenyewe ulikuwa sio ule wa kupiga kwenye cassette. Kumbuka Radio 1 ilikuwa iko very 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 strong inapokuja swala la quality.
Okay.
Kwa hiyo ubora wake ulikuwa unatoka kwenye CD. Kwa vile vipindi, muziki unavyopiga, jinsi ya kuinterchange kutoka nyimbo moja kwenda nyingine, unavyozungumza na wasikilizaji, unavyozungumzia wimbo kutokana na tafsiri yako na tafsiri ambayo iko kwenye zile makabrasha yale ya CD.
Okay. Okay.
Kwa ile ilikuwa inavuta sana watu sasa kuhamia katika kituo cha Radio 1.
Okay. Okay. Sawa sawa. All right.
Sasa baada ya hiyo batch ya kwanza, wakaanza sasa kutengeneza vipindi. Na katika kutengeneza vipindi kuonekana wanahitaji vijana wengine tena. Kwa ndo sisi tukaja, nikaja mimi, akaja Sunday Shomari ambaye sasa yuko VOA, akaja Pisi Kuyamba ambaye naye yuko US sasa hivi.
Okay. Peace Kuyamba.
Yeah.
Okay.
Kwa sisi tukawa tumeunganisha ile timu ile wanasema dream team ya kwanza kabisa ya Radio 1.
Okay.
Sasa just kwa wepesi tu kujibu swali lako ni kwamba walikuwa wanatafuta vijana ambao wana uwezo wa kujieleza kwa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, na ukiwa na uwezo wa kuongea lugha ya tatu, which most of us or most of your batch walikuwa na uwezo huo, ilikuwa nafuu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tukapatikana, tukawekwa timu moja, tukaambia sasa okay, sasa tunakuja kwenye creative side, ubunifu.
Okay.
Utailetea nini Radio 1? Kwa upande ndio tukapewa muda sasa wa kuweza kutengeneza vipindi sisi wenyewe. Unakuja unapeleka proposal yako, wanaangalia, wanaweza kuiweka hewani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo kabisa wa sisi kuingia pale.
Mwanzo. All right. That experience ya kuingia kwenye sasa unajua FM ndio zilikuwa zinaonekana sasa zimekuja kuchukua kizazi kipya ambacho kinachipukia, si ndio? Na kwa sababu tayari utamaduni wa hip hop ulishakuwepo, wanasikika vijana wanafanya mambo mbalimbali, sijui Don Bosco, sijui wapi na nini na nini. Ulikuwa unaendelea kuongezeka, si ndio?
Naam.
Wewe yule tunasema the first person kumsikia Na kuona kwamba okay, huyu sasa anapita hizi level. Manake sisi tulikuwa tunakuwa tunakuchukulia kama Mnyamwezi, tunasema jamaa Mnyamwezi, sio unajua unakusikia sasa that Unyamwezi na nini, unajua tayari una vitu vyote, una sifa zote umeshaingizwa pale, lakini kulikuwa kuna vitu vyako extra ambavyo ndio vilifanya mtu akiwasha redio akikusikia anasema that Mike bwana, bwana, weka Mike bwana tumsikie, unajua That unajua yani ile kwa sababu haukuwa wakati ambapo kuna internet, mimi naweza kuwa namjua Sway, sijui namjua nani, unajua.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Kweli, kweli.
Yani kulikuwa, unajua tulikuwa tupo katika dunia yetu peke yetu wakati huo.
True. True.
Yeah, sijui kwa upande wako zile techniques na nini na ujanja wote huo.
Mimi nilikuwa ni mpenzi wa redio na uandishi wa habari kwa ujumla. Nilikuwa napenda hivyo, na mzee wangu alikuwa na marafiki wengi ambao walikuwa kwenye mambo ya habari, akina mzee David Wakati na nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na watu ambao walikuwa nawafahamu na kuona na kupenda sana mambo ya media.
Okay.
Lakini upande wa radio kilichonivutia ni kwamba mimi nilikuwa msikilizaji wa kipindi kimoja kilikuwa inafanyika RTD wakati huo, kinaitwa Disco Show.
Aha.
Kipindi hicho alikuwa anafanya Uncle J Julius Nyaisanga. Kilikuwa kinafanyika saa 5 mpaka saa 6 kabla ya kufunga studio station RTD ya Pugu Road.
Okay. Usiku hiyo. Okay.
Na kipindi hicho kilikuwa kinapiga nyimbo za nje. Nyimbo zote kali za nje zilikuwa zinapiga katika kipindi hicho.
Okay.
Ni kipindi kama kilikuwa kama la salama fulani hivi, lakini 5 mpaka saa 6.
Aha.
Sasa jinsi Uncle J alivyokuwa anachambua zile nyimbo, anapiga zile nyimbo na ile anavyoongea, nilikuwa napenda sana. Na sikujua wala sikudhani kama siku moja nitakuja kufanya naye kazi pamoja.
Okay. Okay.
Na nitakusimulia vitu vingine baadaye, kwa sababu baada ya mimi kuwa na ushawishi au hamu hiyo ya kuingia katika redio, nikasema kwamba mzee akaniambia bwana, okay, baada ya kumaliza kidato cha 4.
Yeah.
Nakumbuka Radio 1 walikuwa wanahitaji vijana ambao wamemaliza kidato cha 6 tu na kuendelea.
Okay.
Na ndio maana wenzangu wengi walikuwa wapo mbele kielimu kuliko mimi, kwa sababu mimi nimeingia pale niko form 4 tu.
Ah, okay.
Na waliniuliza kwenye interview kwamba wewe ni kidato cha 4, umemaliza kidato cha 4. Hapa tumewaita watu wa kidato cha 6, wewe umekujaje hapa? Hebu tueleze una utofauti gani nao wengine. Kwa hiyo kama unavyosema, ukiwa mbunifu, ukiwa unaifahamu lugha, na nikisema lugha nina maana ya Kiswahili na Kiingereza vizuri, na unakuwa presentable, wewe mwenyewe unajiweka kwamba bwana naweza kufanya hivi, unajiamini, wanakuchukua.
Na Kiingereza. Okay.
Kwa hiyo nadhani ushawishi mkubwa ulitoka hapo, lakini kuna watangazaji wengi sana ambao walikuwa wakifanya current affairs kama Abisai Steven. Nilikuwa namsikiliza Abisai Steven, nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anaitwa Timothy Pata.
Mm.
Nilikuwa namsikiliza mtangazaji wa mmoja na alikuwa anafanya vipindi vya ni ndugu yangu alikuwa anafanya vipindi vya NPF wakati huo, John Gayoma, marehemu, Mungu amrehemu.
John Kayoma marehemu. Ah, sasa tajia watu.
Kwa hiyo hao watu walinishawishi sana. Sasa nilipoingia Radio 1 pale, uingie hewani bila kupewa mtu mentor ambaye atakuongoza namna ya kufanya vipindi na vitu kama hivyo.
Okay.
Mtu wa kwanza kupewa alikuwa Julius Nyaisanga.
Aha.
Nikamwambia wewe utakaa na Julius Nyaisanga, yule yule ambaye alikuwa anamsikiliza.
Yule yule ambaye alikuwa anamsikiliza. Okay.
Kwa hiyo nikakaa naye kwa muda mfupi kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kipindi kutoka saa 5, no, saa 3 mpaka saa 6 mchana. Baada ya kufanya kipindi na Julius, akawa amependa sana jinsi ninavyofuatilia na kuwa karibu. Na wakati mwingine hata akiondoka nilikuwa ninakaa pale, kwa sababu mimi nilikuwa napengwa muda huo tu, kwa sababu nilikuwa katika ile wanaita siku 90 za probation.
Probation, yeah.
Kwa hiyo ile masaa yakishaisha, na wewe uweze kufanya kazi masaa 8 au kama mtu mwingine wa kawaida, kwa sababu kwenye probation. Lakini mimi nilikuwa ninakaa, akitoka hapo Taji alikuwa anaingia saa 8 mpaka saa 10 kwenye DJ show.
DJ show.
Mimi nilikuwa nakaa ile extra, nilikuwa naomba bwana, naomba tu nikae, sizungumze wala naomba tu nikae. Nilikuwa namwangalia Taji pia. Kwa sababu niliona kwa Julius Nyaisanga naweza nika gain kitu fulani kuhusu masuala ya current affairs. Lakini kwa Taji naweza nika gain also kitu kingine kutokana na ile wanasema nini, wasikilizaji wa kipindi kile walikuwa vijana zaidi. Kwa hiyo nikawa nauanisha vitu vyote viwili. Sasa huku kwa Julius Nyaisanga nilikuwa nafanya ndio muda wangu wa kazi, lakini baada ya hapo nachukua muda wangu wa ziada na kaa na Taji kutoka saa 8 mpaka saa 10.
Okay.
Sasa baadaye wakaniambia wewe utakaa na Taji kuanzia leo na kuendelea. Kwa ndo hapo lipo kwenda katika vipindi vingine.
Aha. Ndo story ilipokuja kuanzia hapo.
Aha.
Sawa. Na kurudisha tena nyuma. Kwenye zile harakati za muziki wetu mpaka kuja kuzaliwa vipindi vingine na nini, huko nyuma kulikuwa kuna ma event mengi, unajua Europe Bonanza na nini, mambo yale ya Abdul Hakim, bwana DJ Kim.
Yes. Magomelo, yeah.
Yeah. Na Mungu amrehemu pia.
Aha, Mungu amrehemu na yeye pia. Aha.
Na nimesikitika sana hao watu wa huyu DJ Kim mwenyewe, Julius Nyaisanga, hatuwezi kuwapata tena, kwa hiyo yeah, lakini at least mko nyinyi ambao mmefanya nayo kazi, kwa hiyo tunaweza tukapata kutoka kwenu.
Aha. Ndio maana bahati mbaya, mapenzi ya Mungu ya. Sawa sawa.
So hizi harakati hizi za kina DJ Kim na wengine hizi, sijui ulipata nafasi pia kuwa unashiriki huko na kuona mambo yalivyokuwa yakienda wakati ule?
Nilishiriki kwa namna moja au nyingine kwa sababu wakati niko Radio 1 kulikuwa na segment usiku ya kipindi kinaitwa Weekend Show ambacho kilikuwa kinapigwa Jumamosi, no, Ijumaa, kilikuwa inaanza Ijumaa saa 5 mpaka saa 6 kama no, saa 4 mpaka saa 6 na Jumapili na Jumamosi na Ijumaa.
Okay. Weekend show. Okay.
Kile kipindi kilikuwa kiko sponsored kwamba mtu analipa pesa na sababu bwana, mimi na event yangu somewhere. Na event nyingi ambazo zilikuwa zikifanya wakati huo ilikuwa ni Club Bilcanas, wanaita OB, Outside Broadcasting.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kule kuanzia saa 5, saa 4 ile mpaka saa 6, saa 7 hivi tunatangaza kutoka kule live.
Okay.
Sasa msimamizi wale matangazo alikuwa Julius Nyaisanga, na kipindi kwa sponsored na kampuni ya sigara na vile vile Club Bilcanas wenyewe, Freeman Mbowe wakati huo alikuwa ndo managing director pale.
Okay.
Na mimi na Monica Mfumia ndo tulikuwa watangazaji. Kwa msimamizi wetu wa matangazo alikuwa Uncle J Julius Nyaisanga. Sasa pale kulikuwa pia kuna talent ambazo zilikuwa zinaletwa usiku ule zinafanya mambo ya muziki na nini na nini.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kuwahoji wale kutoka pale. Kwa hiyo pale tukaanza kuona sasa hata wale promoters wa wakati huo wa mwanzo kabisa wakawa wanaangalia sasa, kumbe hii inaweza kuwa kitu kikubwa, kwa sababu kile kipindi kilikuwa kinapendwa sana.
Okay. Okay.
Watu wanafanya live broadcasting, alafu wanahojiwa wacheza sarakasi, tulikuwa tunahoji wacheza bendi, wanamuziki wadogo wadogo na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakipenda kile kipindi. Kwa hiyo pale sasa watu wakaanza kuwa na hamu ya kujua zaidi kwamba okay, vipaji hivi vipo, tunavifanyaje? Kwa pale ndio watu wengi sana.
Okay.
Kabla ya hapo pia kulikuwa of course na Joseph Kusaga, kulikuwa na Abdul Hakim Magomelo, DJ Kim, kulikuwa na mzee mmoja anaitwa, alikuwa na Disco Galaxy, nadhani alikuwa na Ngogwe.
Yes. Okay.
Alikuwa naye pia katika hizo harakati. Kwa hiyo pale sasa watu wale promoters wakaanza kujikusanya sana kujua kwamba kumbe kuna talent.
Okay.
Kwa hiyo baadaye mambo mengi yakawa yanajitokeza kwamba mambo mengi yakaja kama Europe Bonanza na vitu, like, japokuwa ilikuwa mwanzo zaidi, lakini hamasa ile ya kuona kwamba hata redio wanakubwa, kwa sababu Radio Tanzania walikuwa wafanya mambo.
Okay.
Kwa hiyo Radio 1 ikachukua ile jukumu la kusema okay, nyinyi pamoja na sisi, japokuwa nyinyi mmeanza zamani, tuunganishe nguvu tuweze kuona namna gani tunaweza kuwasaidia vijana kufanya mambo yao ya muziki, sanaa na vitu kama hivyo.
All right.
Kwa hiyo ukakuta mapromoter sasa Europe Bonanza ikawa inakuwa zaidi kwa kasi. Joseph alikuwa na madisco yake anapigwa pale Coco Beach. Watu wana rap pale usiku, wanafanya ile beach parties na vitu kama hivyo, wanaingiza talent na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile harakati zote zile walikuwa wanatushirikisha na sisi kama watangazaji wa redio.
Okay.
Bwana Johnny, fanyeni hivi na hivi, fanyeni hivi na hivi. Tunakwenda pale tunachukua vitabu vyetu vidogo vidogo hivi tunarekodi, tunarusha studio kama unavyofanya wewe hivi leo.
Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wenyewe tulikuwa tulihamasika, lakini promoters walihamasika zaidi kwa sababu unajua sasa radio imeingia na television ambayo ni ITV. Kwa sababu ITV mwanzo sasa walianza kuwachukua wale vijana wakaanza kurekodi zile nyimbo bure kwa njia ya video.
ITV, yeah.
Kwa hiyo hiyo ikatoa hamasa katika ule wanasema ecosystem.
Ndio maana video ya kwanza kabisa ambayo inafahamika Bongo Flava ni Oya Msela, sio? Oya Msela ambayo ilikuwa ni mali ya ITV, right?
Oh, ya msela ya. Mali ya ITV, yes.
Sawa sawa.
Na aliye convince hiyo ni Othman JD.
Ya Othman JD. Yeah, tulimwalika bwana hapa na alitupatia madini.
Othman JD. Nasema na watu wangu huko bwana.
Shout out kwake pia.
Shout out kwake, ya OJ.
Shout out kwa OJ kabisa.
That's right.
Ya Mama Samia pale akasema kuwa vijana zamani, kuna kauli pengine kama nitakuwa nimeikosea atanirekebisha, I hope atakuwa anasikiliza.
Uh-huh.
Alisema vijana walikuwa wanapigania umziki usionekane wa kihuni. Mpaka ukakubalika na tukamshuhudia Sugu pale, Mheshimiwa Rais amekwenda kuhudhuria concert yake. Lakini Taja akasema sasa hivi ndo kuna wahuni kwenye radio ambao wao wanaharibu. Kwa hiyo yeah.
I mean, anachokizungumza anyway, malizia swali lako nisikuingilie kwanza.
Kwa hiyo anasema nyinyi mlikuwa daraja mnapigania, lakini sasa hivi kidogo mambo yamekuwa tofauti, badala yake vita na wasanii na nini ndio vinaonekana kuwa vinachukua nafasi zaidi kutoka kwa sisi.
Yeah. Sasa nizungumze vitu vitatu.
Yes.
Kwamba kama alivyosema ndugu yangu Muro hapo kwamba kama Sway, nichukulie mfano wa Sway.
Sorry, yeah.
Sway mimi nimefahamu toka iko BET, Black Entertainment Television.
Of course.
Alikuwa kijana mdogo sana, anafanya vitu vyake nini. Sasa kadri inavyozidi kwenda ni kama mvinyo ambao hauchuji.
Yeah.
Kwa sababu pombe ukiweka muda mrefu kuna baadhi ya pombe zinaharibika, right? Lakini Sway jinsi inavyozidi kwenda nazidi kuwa wanasema mtamu zaidi, mtamu zaidi kwa sense ya skills.
Anazidi kuwa mtamu. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana kwa watangazaji wa redio, na sio watangazaji, hata wanamuziki au taaluma yote, kwamba kuwa mwepesi kujifunza. Unapokuwa katika kazi yako au kitu chochote kile, kuwa mwepesi kujifunza kila siku.
Ndio.
Wewe kuwa student kila siku.
Sawa sawa.
Usikubali hata siku moja kazi yako ikakupanda kichwani kwamba bwana, mimi najua kila kitu, hakuna mtu atakayenieleza kitu, hakuna mtu ambaye ni mjanja kuliko mimi, hakuna aliyefanya hivi kuliko mimi.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ni somo namba moja, kwamba kuwa mwanafunzi kila siku katika kazi yote unaoifanya, hasa katika kazi zetu za muziki, soko la muziki na soko la media ambao sasa hivi lina vijana wengi sana.
Sawa.
Kuwa mwanafunzi kila siku, hakuna aliyekamilika, na unavyojifunza kila siku ndio unazidi kuwa mtamu katika soko la muziki au media. Amezungumza Ayuzo hapa kwamba kuna kwa mtu kama Sway kuwepo kwa muda mrefu katika kazi anayoifanya si kitu kidogo, na kama si kitu kidogo, sasa sisi watangazaji wa siku hizi tunachukuliaje? Sway mara nyingi amefukuzwa kazi, watu labda hawajui, lakini akifukuzwa sio kwa sababu ya ukorofi, ni kwa sababu ya question things.
Okay. Okay.
Lazima uwe una constructive criticism, yani zile ukosoaji wa kujenga.
Okay.
Wewe leo ukimkosoa, sio kutumia na kumponda, right?
Yeah.
Ukimponda mwanamuziki, mponde makosa yake kwamba bwana, huu muziki mimi naona 1 2 3 4 umekosea hapa na hapa na hapa. Lakini so yule bwana hajui kitu, bwana hajui kitu yule.
Yes.
Mponde, lakini mpe alternative, mbadala, anafanyaje ili afanye vizuri zaidi.
Okay.
Mimi na Taji tulikuwa na maadui wengi sana zamani, kwa sababu tulikuwa tunawarudisha watu pale mlangoni kwamba bwana, siwezi kucheza nyimbo yako kwa sababu nimeisikiliza haina kitu kimoja mbili tatu, rudi studio fanya hivi na oh, studio gharama nini.
Sawa sawa.
Nikamwambia sasa, kama uliamua kuingia studio mara ya kwanza, then unaweza ukaingia mara ya pili.
Ndio.
Ukiwa kamilifu mara ya pili, leta tutasikiliza. Kuna wengine mpaka wakatuchukia, tukienda huko ma club wapi wanatutishia na nini, lakini ndiyo kazi hiyo.
Yeah.
Leo hii mtu kama mdogo wangu Salama alikuwa anafanya kipindi fulani kwa wakati fulani, alikuwa anawapa live, video yako ni mbovu, video yako umefake 1 2 3 4, wakamchukia sana.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Lakini sasa hivi ndio wanamuona yeye ndiye ambaye anaweza akawaongoza katika shughuli zao za kimuziki na kuwakosoa. Kwa hiyo unapomkosoa wewe kama mtangazaji, unapomkosoa mtu, mkosoe na njia mbadala, anafanyaje, lakini sio kumponda tu. Sasa Taji amezungumzia wahuni, ni kwamba ni kweli kwenye redio sasa hivi kwa kweli inasikitisha, watu wameweka umaarufu mbele kuliko kazi.
Sawa sawa. Yes.
Sisi wakati wetu tuliweka kazi mbele, alafu umaarufu ulikuwa unakuja wenyewe.
Unakuja wenye
Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wanataka umaarufu kwanza, alafu kazi baadaye. Sasa hiyo haijengi. Alafu sasa watu wengine wanatafuta beef na wasanii kwa nani zao wenyewe tu.
yes.
Kibiashara sijui ndio siku social media wanaita brand.
Biashara.
Brand haiji kwa kugombana na mtu.
Na mtu ya kabisa.
Brand haiji kwa negativity.
Yeah.
Brand inakuja kujenga wewe na kumjenga mwingine ambaye mnategemeana.
Yes.
It's an ecosystem, mnategemeana, kila mmoja anamtegemea mwenzie.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mnarekebishana vipi ili muweze kujenga himaya ambayo inaweza ikatengeneza vijana wengi zaidi katika muziki, vijana wengi zaidi katika media.
Okay.
Lakini mkianza bifu wenyewe kwa wenyewe, then mnakuta kwamba radio hii ni ya mtu fulani, mwimbo wake hatupigi hapa, au yeye hatuwezi kumleta msanii wake akahojiwa hapa, huyu fulani hatuwezi kufanya hivi na fulani, kwa sababu hilo tabaka ndilo ambalo sisi tunatusikitisha leo, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna mambo hayo.
Sawa sawa. Okay.
Mimi nakumbuka niliwahi kuongea na Ruge Mutahaba marehemu, Mungu amrehemu.
Yes.
Alikuwa na kampuni ya label inaitwa Smooth Vibe Record.
Smooth vibes. Yeah, smooth vibes.
Nikamwambia unatengeneza hii, alafu wewe una mpango kuanzisha station ya radio. Unategemea kweli nyimbo zitakazopigwa hapa watu watasema kwamba hizi nyimbo zinapigwa kwa sababu zina quality, au wasanii wako wana quality, au kwa sababu mmiliki wa redio ndio mwenye?
Mwenye hiyo hiyo.
Tukabishana sana, lakini baadaye aliamua kujiondoa katika Smooth Vibe, aliwaachia watu wengine, na baadaye nadhani akaiua kabisa.
Ndio.
Lakini ninachojaribu kusema hapa ni kwamba kusiwe na mgongano wa maslahi ya wazi.
Kabisa kabisa.
Leo hii kuna watangazaji ambao ni watu wa media pia. Sasa kama wewe, I'm sorry, watangazaji ambao ni watu wa wanamuziki pia.
Wanamuziki ya mtu mtangazaji na pia mwanamuziki.
Sasa ukifanya hivyo Leo hii mwanamuziki mwenzio akija kukuambia kwamba kwa nini upige nyimbo zangu, huna sababu, atakufikiriaje? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni mgongano wa maslahi, lakini tuwe werevu zaidi wa kujifunza kila siku, na hicho ndio cha msingi.
Yeah. Okay. Alright, sawa. Bana, tunaendelea, tuko na Mike hapa, unayemsikia ni Mike Mhagama, mtangazaji nguli kabisa. Mimi simwiti mtangazaji wa zamani kwa sababu naamini siku yoyote hapa akiamua kukiwasha tunaweza tukaenda. Kwa hiyo yeye ni mtangazaji nguli kabisa ambaye okay, kwa sasa anaishi nchini Marekani, lakini amekuja nyumbani kidogo kwa ajili ya mambo ya hapa na pale, na leo tuko naye hapa live, na inawezekana ikawa una jambo unataka kushare na sisi pale Twitter, basi unaweza ukanicheki Jabir Saleh, ama unaweza ukamcheki Bwana Muruo King au IM Masud Junior pia. Najua wote wako kwenye mitandao na wanaangalia. Mimi naweza nikawa sioni chochote, ila wao wananipa tu updates. Bana, kuna mtu ameuliza swali.
Yeah.
Kuna swali huko au halipo?
Kuna swali hapa kutoka kwa Bwana Mark. Bwana Mark Ngotoni anauliza, kwanza ame appreciate anachofanya Brother Mike Mhagama.
Okay.
Anasema una mpango wa kufanya workshop kwa ajili ya watangazaji, kwa sababu kama alivyosema Taji kwamba bahati mbaya zamani watangazaji walikuwa wanajaribu kukimbia uhuni wa wanamuziki, lakini siku hizi kwenye media kuna wahuni.
Shukuru sana.
Je, anauliza una mpango wa kufanya workshop kwa ajili ya watangazaji?
Hapo hapo sasa, Bwana Muruo hapo, naomba Brother Mike hapa ili tunaliweka pembeni
Yeah.
Aha.
ile tunalirejea ile.
Tutarejea baadaye. Haya, hakuna shaka.
Mike, tulikukatisha pale kuhusiana na ile swala la Bongo Flava na hiyo siku ya wimbo huu na kile ambacho kilitokea.
Ya, kwa hiyo nyimbo nyingi zamani mimi nilikuwa naziita flavor. Nikipiga nyimbo nasema flavor ya Marekani, flavor ya Bongo na vitu kama hivyo.
All right, sasa.
Sasa siku hiyo ikatokea tu kwamba nimepiga nyimbo ya No Dignity, and then nikachanganya na nyimbo ya Unique Sisters kama sikosei, na hii nilikumbusha miaka mingapi si iliyopita.
Yeah. Okay. Yeah.
Baada ya kupiga nikasema, kwa sababu tulikuwa tunatumia Kiswahili pia katika kipindi chetu.
Ulikuwa mnachanganya kidogo. Okay.
Nikasema this is Bongo Flava from, no, this was US flavor from group so and so. The song was No Dignity, and now coming over is Bongo Flava from Unique Sisters.
Okay.
Nikazibadilisha zile mbili.
Okay.
Baadaye nilivyopiga ile nyimbo nikajirudi nikasema, did I say Bongo Flavor?
Yeah.
Okay, I think inakwenda na flavor ya Bongo. Sasa badala ya flavor ya Bongo, of course ukitafsiri Kiingereza inakuja Bongo Flava.
Yeah. Bongo Flava, yeah.
Kutoka wakati huo nikawa nalitumia, Sebastian akawa analitumia, na Sebastian was very excited kwamba yeah, Sebastian Maganga, kwa sababu I was on the show with him.
You mean Sebastian Maganga? All right, shout out kwake pia. Okay.
Kwa hiyo tukaanza kulitumia, lakini the creativity behind that name came from my mouth in 1996 studio katika kipindi cha DJ Show.
1996. All right. Kwa hiyo hiyo ni miaka 26 iliyopita rasmi.
Sasa kilicho iliyopita.
All right.
Sasa mimi sioni kitu kikubwa sana ambacho watu wanakaa wanajikamua na kusema nini, yani what's the big deal?
Yeah. Yeah, sure.
I mean, kazi yangu mimi kama mtangazaji ni kuwa mbunifu.
Kwa mbunifu, all right.
Unabuni vitu, unabuni maneno, watu wanachukua, yanakwenda huku, yanakwenda kule. I mean, mpaka niliulizwa kuna kipindi, je, unataka ku claim for what?
Ah, watu walikuwa wanafikiria hivyo, okay.
Yeah, kwamba unataka ku trademark. Nikasema for what?
Okay.
I just did my job. Nimefanya kazi yangu, wacha culture iendelee, au sio? Nashangazwa sana na uvumi ambao unajitokeza kwamba sio yeye bwana, ni fulani, ni fulani, ni fulani.
Yeah, okay.
Lakini ukiambia okay, where, how, when, who, hawana story.
Hawana story. All right, sawa sawa, sawa sawa.
Unaona bwana, kilichofanyika ni kwamba baada ya mimi come up with that, ikaendelea ikaendelea mpaka mwaka I think 2000. Mimi nimeondoka hapa 99. Mwaka 2000 mdogo wangu Steven Mdoe, Steve B, alianzisha show Clouds FM.
Steve B DJ. Okay.
Naruhusiwa kusema alianzisha show pale.
It's okay. It's okay. Okay.
Baada ya kuanzisha show pale akaita show yake Bongo Flava.
Okay.
Sasa ni vitu viwili tofauti. Neno Bongo Flava lilikuwa kutoka mwaka 96. Alichofanya yeye ni kuanzisha show, kuchukua tu lile jina na kuanzisha show, akapopularize the name.
Okay.
Kwa hiyo toka wakati huo show, sasa unajua generation ya sasa hivi haitaki kurudi nyuma zaidi.
All right.
Kwa sababu by then vijana wengi ndio walikuwa wanazaliwa, wengine wako shule ya msingi. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wamejiassociate lile neno na show ya Bongo Flava ya Clouds, wakajua hapa ndio lilipoanzia bila kuchunguza historia ya nyuma.
Yeah. Yeah. All right, sasa.
Kwa hiyo nadhani hapo ndio mkanganyiko ulipoanza.
Okay. Sawa. Kwanza asante kwa historia.
Sure.
But labda niweke tu niweke wazi kuwa this is Tumefanya kwa sababu wewe ndiye tunasema kama originator tunasema, au sio?
Right.
Na because the classic hii show tuliibuni ili kuweza kutoa historia. Kizazi cha sasa unajua kizazi cha sasa kimepokea mziki, lakini wengi wao hawajui ilitokea wapi.
Ajui, yeah.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwaalika watu before the name, unajua eh? Kwa mfano kina Imam Abbas wametupa story kabla ya kinachoitwa Bongo Flava, sio?
Aha.
Wao walikuwa na rap kama hivyo, unajua kina wamekuja kina K hapa, I mean KBC wamekuja wametueleza wao walivyoanza kabla hata neno lenyewe halijazaliwa ya.
Mwanzo huko. Naam.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hip hop tu, watu wanapiga hip hop na nini, then wakaja ndo kina Duli walivyokuja kuanza ku twist.
Yeah.
Of course shout out to Duli ambaye pia hatajwi sana kwa sababu yeye ndio ambaye aliutwist mchezo kutoka kwenye rap na alitumia mashairi yake ya kurap akayafanya ya kuimba, ndio ikaja hiyo sasa baadaye sasa mpaka wao walivyokuja kuleta the name.
I see.
So when we do this hatutaki kumwataki mtu yoyote wala kuwataki nani yoyote.
Yeah. No.
Tunafanya kwa ajili ya historia.
Nyinyi mnafanya kazi yenu, which I really, really appreciate that.
Yeah, sure.
Lakini watu huko nje, mimi nasoma mitandao wakati fulani.
Watu wengi haya.
Yani kuna vurugu za, yani mtu anakuja kabisa anajikamua, fulani bwana. Sasa unajiuliza, okay, nipe basi feedback, nipe ile timeline ya kwako unaifahamu.
Yeah. Okay. All right.
Hana jibu. Lakini nyinyi kazi yenu ni kuambia, hey, hapa ndio kilichoendelea kutoka hapa kutoka hapa. Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi yenu vizuri tu, wala hakuna tatizo, lakini huko nje bwana kwenye mitandao mpaka wakati mwingine
Kidogo watu wana wakati mwingine anyway, kuna kipindi fulani nilikuwa sitaki hata kukutag, nasema okay, unaweza kuwatag watu wamjue huyu, lakini wakaenda kumtag pia na nini. Lakini anyways, kwa kimsingi ni kwamba sisi tunashukuru pia hiyo hatua na kile ambacho umeweza kukifanya.
yeah. Shukran.
By the way, turudi sasa kwenye zile harakati zenyewe. Wewe Master T, and shout out kwa Seba pia. I didn't know kama mlikuwa mnafanya pamoja. Pengine nilikuwa nimesahau, baadaye nilikuja kumsikia alipokuwa radio nyingine alipohama pale, mlipokuwa pamoja na ni so shout out kwake pia.
Sema tumefanya kazi pamoja.
Na I hope siku moja kama atakubali mwaliko wetu tutamwalika brother Seba hapa.
For sure. Nilikuwa naye jana, bahati mbaya amesafiri, lakini nilikuwa naye jana nikamueleza kwamba nakuja hapa.
Okay. All right. Okay.
He's my brother na tumefanya kazi pamoja. Alikuja kutoka radio nyingine pia, kuja Radio 1.
Yeah. Aha.
Alafu alivyokuja alikuwa katika kipindi ambacho mimi nakiendesha, sasa bwana nyinyi mtakaa pamoja hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio tukaanzia pamoja.
All right. I hope tutampa mwaliko wetu naye afike kidogo tupige naye story mbili tatu, because bwana Bonny Love alikuwa ndo mgeni wetu wa pili kabisa kufika.
Sure. Sure. Wow.
Kwa hiyo unaweza kuona tuliwapata vigogo, tumewapata karibu vigogo wote ambao wanahusiana na Bongo Flava.
Vigogo, vingunge wale. Wale vingunge.
So hebu mimi sasa tupe story ya zile harakati. Master J analeta ngoma, anarudishwa na mbondoa takataka hii. And wewe Taji, Seba mnataka kuzipiga hizi na nasikia mlipewa dakika 10 zile za mwisho. Nataka kujua vurumai zile baina ya nyinyi na uongozi kwamba mnataka kupiga muziki wa kihuni hapa.
Yeah. Alianzisha mapambano ni Taji, Master T Taji Liundi, kwa sababu yeye ndio alianza kuliko sisi, kwa sababu Taji ameanza 1994, mimi nimekuja end of 1994, beginning of 1995.
Master T, shout out kwa brother Taji pia. Yeah.
Sasa Taji ndio alianza ile, bwana unapiga dakika 5 tu za mwisho basi.
Yeah.
Sasa bwana akasema ya vijana bwana nao wapewe nafasi. Nilipokuja mimi baada kama nilivyosema nilijiunga na vipindi vyote ambavyo nafanya Taji, tukapanga mkakati kwamba badala ya 5 tuongeze 10. Badala ya 10 tuongeze 15 taratibu.
15 dakika hizo.
Kwa tukaanza hivyo, lakini ilikuwa ni mapambano na management kwa sababu walikuwa wataki, kwa sababu kwanza quality haikuwa nzuri sana ya muziki wa mwanzo kabisa wa Bongo Flava.
Yeah. Ya muziki.
Kwa hiyo pale ilikuwa wanaita stereo, maana yake mchicha.
Mchicha.
Sasa ukileta zile mono cassette hawakupenda. Kwa hiyo ikabidi tutafute utaratibu wa kubadilisha.
Okay.
Tunaongea labda let's say na Bon Love, au tunaongea na Master J au P Funk.
Mboni Love, yeah.
Unaambia tupeni tape, na zile tape zilikuwa zinarekodiwa kwenye cassette maalum zinaitwa Chrome.
Okay.
Na sio hizi za kawaida TDK, kwa Chrome. Alafu tunanyonya kutoka katika cassette zile Chrome kwa sababu ilikuwa kidogo quality yake nzuri, tunaingiza kwenye digital audio tapes. Ukishaingiza kule the sound inakuja nzuri kama quality ya CD.
Okay.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mapinduzi ya ndani ya kwanza kabisa kwamba lazima kwa sababu kama mnakataa tusipige nyimbo zako kwa sababu ya quality, ngoja basi tuanze hapo.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kufanya hivyo.
Okay.
Basi tukafanya hivyo, lakini baadaye ikaja kwamba wanavyo Ujumbe wao wanaozungumzia na mambo wanayozungumzia lazima yawiane na jamii yetu, kwa sababu sisi sio Wamarekani. Kwa sababu mwanzo ulikuwa na Umarekani mwingi sana, unyamwezi mwingi sana.
Yeah. Kweli. Kweli kweli.
Kwa tukasema lazima tuzungumzie matatizo yanayozunguka vijana wa sasa hapa. Alafu tukiweza kupambanua hilo, then mnaweza mkaimba vitu vingine. Mapenzi is okay. Siku hizi kuna ukimwi, mnaweza mkachanganya messages na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaanzia huko.
Okay.
Kwa hiyo nadhani mwanzo ilikuwa ngumu kuto kupigwa muziki pale, kwa sababu kwanza quality haikuwa nzuri, lakini pili pia kama nilivyosema ujumbe. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaongea na wale wasanii na producers, naambia jamani, huu muziki hapo utapita, lakini 1 2 3 4 mfanye kazi na sisi. Kwa hiyo wakakubali, kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Basi nyimbo ikaanza kujichomoza moja baada ya nyingine. Siku moja niko studio naingia katika kipindi cha DJ Show, Charles Hillary ambaye alikuwa ni mkurugenzi wetu pale akaniomba nyimbo ya Too Proud ni mimi aipige.
Mara nyingine. Ni mimi.
Nilishangaa sana.
Okay.
Nikasema huyu mtu mzima anaomba nyimbo ni mimi kabla sijaenda hewani na hii nyimbo. Akaichukua akaipiga. Kwa hiyo walianza kukubali hivyo taratibu, management ilianza kukubali, na baadaye tukaanza kuingiza sasa vipindi katika vipindi vya kwa mfano top 10, Radio 1's top 10, tukaingiza hizo nyimbo zikawa zina compete na nyimbo za Marekani na wapi na wapi na wapi na wapi, ili kuongeza tu ile chachu kwamba na sisi tumo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukatoa hamasa hizo na watu sasa wakaanza kuimba nyimbo na moja kati ya ushawishi tuliofanya ni kama hizi nyimbo za kina Msafiri, Kwanza Unit, alafu aliimba nyimbo nyingine na Hassan Seivunde, ambayo ilikuwa ni hip hop lakini kama hii Msafiri.
Okay. Okay.
Tulikuwa na washawishi kwamba msifanye yani ile hip hop ngumu tu, lazima tutengeneze melodies na vitu kama hivyo, lakini through hip hop we can just try to make sure you guys mnasikika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakaanza nyimbo kama hizo. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, lakini nashukuru tulipita salama.
Yeah. Na najua Sugu is moja kati ya zile chachu za mabadiliko na nini.
Now.
But can you tell us some rappers kidogo ukiachana na Sugu Kwanza Unit ambao kidogo madingi wale kina Chazila walivyokuwa wanasema make Sugu umemention, labda mwingine nani ambayo walifanya wazee kidogo wakapunguza munkari kusema hawa wauni wasipigwe.
Nadhani aliyekuwa anapendwa mwingine pale alikuwa Sauce B.
Sauce B. Okay.
Alikuwa na nyimbo kukuru kara zako wewe zitakuponza kwa chawe.
Wewe zitakuponza wachawe wachawe.
Yeah.
Of course.
Ilikuwa kidogo inachangamsha.
Kuna jambo ameniambia bwana, ameniambia nataka kurudi. Kwa hiyo anyways, kama ulikuwa fahamu bwana, yeye ndio mkuu wa kitengo cha ubunifu hapa EFM.
Sauce B or B, yeah. Oh.
Kwa hiyo I hope atakuwa anasikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe yeye ndo alikuwa mwingine anakubalika, right?
Sauce B, yeah, alikuwa anapendwa sana. Alikuwa anapendwa, alafu Sauce B alikuwa anapendwa na watangazaji wengine pia, Flora Nducha, nani alikuwa anapiga nyimbo zake.
Okay. Okay.
Alafu na wengine wengi ambao siwakumbuki kwa karibu, lakini tukaanza sasa ku hey, piga hii nyimbo. So lazima DJ show tu, lakini kwenye kipindi chako cha salamu na muziki piga nyimbo, piga, tunawagaia yani internally ndani mle mle tunasambaza madini, yeah.
Yeah, mnasambaza madini tunasema.
Kwa mimi na Taji tulifanya hiyo kazi underground mle mle ndani. Kwa hiyo ikawa zina rotate sasa katika ile 24 hours.
Okay. Yeah.
Na Rankim Ramadhani pia alikuwa anafanya hivyo as well.
Ndio maana Taji alitusema kweli mbele ya rais, nakwambia, nairudia tena, ikawa lasema bwana, sasa hivi kuna wauni wanasema wapigi ngoma mpaka wapewe bashishi na nini, kwa hiyo
Huwa tunaongea ya mambo tunasikitika kidogo, kwa sababu nasikia siku hizi wanamuziki mpaka wanakuwa kwenye payroll.
okay. Yeah.
I mean, watangazaji wanakuwa kwenye payroll.
Watangazaji.
Ni kitu ambacho kinatia hasira sana.
Ya kulinganisha na kule ambako nyinyi mmetoka kidogo, najua inatia hiyo hasira kidogo na nini.
Yes. Yes. Yes.
So turudi kwenye
Swali la Bwana Mark.
turudi kwenye swali. Maanake time nayo ndo inaona inatukata. Kwa hiyo ngoja tupige swali moja la msikilizaji hapa kidogo. Lakini wakati huo pia kwako msikilizaji, zimebaki dakika 10 sasa hivi, 10 tu, 500,000 inatoka hapa. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati wa wewe kuipigania sasa. Dakika 10 tu zimebaki, tunatoa shilingi 500,000. Mwendo ni ule ule, namba ya kampuni ni 321111, namba ya kumbukumbu ni 937 ama neno EFM. In 10 minutes mtu mmoja anaondoka na shilingi 500,000. So swali la alikuwa anaitwa Mark Ngotoni, eh?
Yeah.
Si ndio? Anasema kuhusiana na workshop kwa ajili ya, yeah.
Workshop watangazaji.
Maybe tunahitaji tupigwe msasa bwana.
Unajua, well, unaweza mwanafunzi akiwa tayari kupokea masomo lazima aache ukubwa wake nje ya jengo la darasa.
Yeah. Yeah.
Kwa bwana, mimi mkubwa sana, Hawa jamani wa zamani wataniambia nini? Mimi najua kila kitu. Wakijivua hilo na kusema bwana, sisi tunakuja kujifunza, kwa sababu sisi ndio tulikuwa watangazaji wa zamani, lakini quality ya utangazaji wetu nadhani ni tofauti sana sasa.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tuna kitu cha kusema, tuna kitu cha kushauri. Usipokichukua sawa, ukikichukua sawa, au sio?
Yeah, ni kweli kabisa.
Sasa labda nitoe siri kwamba tuna group letu sisi, mimi, Taji Liundi, Zuhura Yunus,
Aha, okay.
alafu Sebastian Maganga na Bonnie Love, tunaliita Bongo Flava.
Okay. Okay. Wow.
Hilo group tunaongea mambo mengi sana, na ili kitu kilishawahi kuzungumzwa kwamba tufanye, tuangalie uwezekano wa kusaidia vijana wa sasa hivi namna gani wanaweza, sio kwamba mimi ni brand, mimi ni brand, mimi ni brand.
Okay. Okay. Okay.
You cannot be a brand if all you know is negativity au una create vitu ambavyo ni vya uongo uongo na marketing buzz.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukafanya marketing buzz bila kuwa na negativity, but positive things.
Yeah.
Vitu kama hivyo. Na hii sio kwa wanamuziki tu, tunataka kufanya kwa industry nzima, kwamba kwa watangazaji, kwa wanamuziki, managers, kwa sababu sasa hivi ma manager kazi wanazozifanya, yani kuna vitu vya ambavyo, kwa hiyo hiyo jumuiya yote hiyo tunataka kuijumuisha katika hiyo
Okay. Okay. Okay.
ambayo siwezi kusema jina lake kwa sababu iko katika pipeline, lakini ni kama alivyosema workshop.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wazo lipo, tutalifanyia kazi, tunaendelea kufikiria jinsi tutaweza, kwa sababu logistic pia, na kama unavyojua Zuhura Yunus sasa hivi yuko katika nafasi ambayo ni very nyeti na muda wake ni hafifu sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunaangalia uwezekano namna gani tunaweza tukakaa chini tukaweza kushare hayo madini na vijana wa sasa hivi.
Ni kweli. Basi bana, mkiwa mnashawa madini, kijana wenu wa kwanza naomba mnichague mimi. Mimi nashukuru kitu kimoja, my brother Taji, I hope kama atakuwa ananisikia, alishani challenge mara kadhaa.
Wala haina shaka.
Alini challenge wakati natafuta kazi wakati huo, mara ya kwanza kabisa kabla sijaingia kwenye kituo changu cha kwanza. Mara ya kwanza akanisikiliza, akanipa mtihani fulani nikafeli, nikarudi tena mara ya pili nikafeli. So baada ya hapo hatukuonana tena, ila baadaye aliondoka kwenye kile kituo. Kumbe mimi nikarudi tena mara ya tatu nikatoboa.
Wow.
Kwa hiyo nilivyotoboa sasa, the last interview tulifanya wakati tuko Knet, akaniambia kuwa Jabir, najua wewe ni mind sana.
See.
Aliniambia bwana, akaniambia najua wewe ni mind sana kwa sababu nilishakukataa mara mbili na nini.
Wow.
Nikamwambia lakini hapana, mimi nilichukulia positive na ndio maana nikawa naendelea kupambana.
Sasa
Na kama kwa sababu sikumind, kukuonyesha kwamba sikumind, nilirudi kituo kile kile tena mara ya tatu nikafanikiwa. Kwa hiyo naamini kwa hata sasa nikikosea bado ataendelea kunirekebisha pia.
huo moyo huo ndio inayotakiwa sasa watu kwenye industry wawe nao, kwamba huyu bwana nikosoa, lakini look at you now.
Yeah. Okay.
Look at you now.
Yeah, nashukuru sana.
You got what, 2-3 hours on air?
Yeah, 3 hours sasa.
Before it was what, like an hour?
Like an hour, yeah.
Yeah. Kwa hiyo big up to you. A big up to you.
Okay. Shukrani sana.
Yeah.
Na sasa sijui bwana, Only Dad umekaa sana kimya, ngoja kwa tukupe nafasi because Mike unaweza kukuta hapa usiku anakula ndege hapa, anapotea afu hatumuoni miaka 5.
Naendelea kuongea tu.
Endelea tu kuongea, wewe hutaki kitu.
It's nice.
Na mnaruhusiwa kuni challenge pia.
It's nice kumsikiliza.
So mimi ni binadamu pia.
Ah, no. Sisi tunaenda hivi na nini, unajua eh?
Yeah.
Sawa. Mimi nataka tu sasa labda utupe mtazamo wako. Tunasema miaka 26 tangu kuzaliwa rasmi kwa neno lenyewe Bongo Flava na nini, nafasi tulionayo hapa ambayo imekuwa yakiendelea pia, ushindani wa kibiashara, vita vya hapa na pale na nini, sijui taswira ambayo unaipata. Najua ni vitu ambavyo probably pengine mlikuwa hamjavitarajia, lakini sasa mmevitarajia na vimezidi kukua. Kwa generally, kwa kimtazamo wako na kile ambacho labda ungeweza kuona kama sehemu ambazo tuna makosa makosa pia ya kuweza kuyaziba, basi nikupe uwanja wa kuweza kuya address hapa.
Tuna muda gani umebaki bwana?
Hapa tuna dakika zetu kama tuna dakika 7 zilizobaki, lakini tunaweza tukapiga hapa kwa hii summary kwa 5 minutes.
Maana tutakesha. Haya. Hakuna shaka.
Yeah.
Sasa Bongo Flava industry, I mean, ambao sipendi kuita industry kwa sababu haijafikia kuwa ikiitwa industry.
Kweli haijafikia.
Kwa hakika kabisa. Hakika kabisa.
Okay.
Na nikisema hivi nina maana, si kashifu.
Aha. Walau tupe kidogo.
Nina maana. Mimi nafuatilia sana muziki.
Okay.
Naishi Los Angeles, the entertainment capital of the world.
Ndio.
Unajifunza wenzetu wanafanya nini. Na sio kama mimi nimekaa tu. Mimi sasa hivi I'm a senior banker.
Okay.
Sijili kabisa na muziki wala nini.
Okay. Hongera sana pia.
Lakini bado naendelea kujifunza kuhusu mambo ambayo yanaendelea kuhusu muziki. Wenzetu wanafanyaje? Copyrights wanafanya vipi?
Yeah.
Promotions wanafanya vipi?
Ushirikiano kati ya wasanii na wasanii, record label to record label, other than being washindani, wanafanya nini?
Okay.
Hapa kuna certain group of people ambao wana dominate the game. Na hawa wana dominate kwa maana ya kwamba wana watu wao within other radio stations, wana watu wao ndani ya vituo vingine vya television, wanamwambia kabisa huyu asipigwe, huyu asiende, huyu asifanye hivi, huyu asifanye hivi. Ukija kugundua source au chanzo ni kwamba alikuwa mshirika wao, ameamua kujitoa, anafanya kazi peke yake. Mikataba, unampa msanii kijana wa miaka 18, 19 mkataba wa miaka 5, for what? Baada ya miaka hiyo 5 atakuwa yule yule wa miaka 18? Hapana. Kwa maana yake, ngoja nikutumie wewe, nichukue mimi asilimia yangu 80, wewe utabaki na 20 katika miaka 5. Baada ya hapo wewe kivyako. Nani atamchukua huyu mwanamuziki ambaye wakati huo anaweza akawa na miaka 22, 23? Atakuwa na sauti ile ile? Hapana.
Hapana.
Kwa hiyo kuna tabia ya kutumiana. Alafu ukionekana wewe kiburi, then unaachwa, unafanya mambo yako, na huko pia hawakuachi hivi kama unafanya mambo yako. Watu wanakudominate, wanakuwekea vizingiti, yani wanakupiga, wanasema pini kwamba huyu haendi kokote.
Unapigwa pini. Utoboi. Yeah.
Sasa mambo kama hayo inabidi yazungumzwe. Mikataba. Wewe kama unataka kusainiwa na label leo, tafuta mwanasheria wako mwenyewe. Mbali mwanasheria wa ile kampuni, tafuta mwanasheria wako mwenyewe akusomee vipengele. Kwa sababu katika mikataba kuna kitu kinasema final prints. Wanamuziki wengi sana kama wanasoma hivyo vitu.
Okay.
Akishaona tu mamilioni yamewekwa pale na kwamba record label ina jina kubwa, basi na mimi sasa naanza kutanua na hii record label. Hajui kwamba watu wanamtumia. Baada ya hapo, baada ya miaka 5 6, kipaji kimeondoka au hakiko kile crispy kama kilivyokuwa mwanzo.
Yes.
Hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe, kwa vitu kama hivyo. So mikataba iangaliwe upya, na mimi naishukuru sana, mimi sio mpenzi sana mambo ya siasa siasa, lakini nashukuru sana wizara sasa hivi ya mambo ya sanaa, ya Waziri Mchengerwa na katibu mkuu wake Dr.
Sawa sawa. Dr.
Abbas.
Abbas, yeah.
Hao watu kwa kweli ndio tulikuwa tunatafuta miaka yote hii.
Okay.
Wale wanafanya kazi kufa na kupona, wanabadilisha mambo, yani ni vijana na wanauelewa kabisa muziki wa Tanzania na wana nia ya kusaidia, na mambo wanayofanya kwa kweli, kama wataendelea kuwepo kwa miaka 5 6 ijayo, game itabadilika.
Yeah. Yeah.
Ndio sasa hapo tunatafuta ile kitu ndio industry. Kwa sababu industry sio tu kwamba una record label, una radio station, TV station, basi una promotion company, una mwanamuziki, una manager ambaye anajua muziki, sijui.
Industry.
Hapana, record label ni mfumo. I mean, industry ni mfumo.
Industry, yeah.
Ni mfumo, kiwanda ni mfumo. Kuanzia unapotoa ile tape, publishing and all that stuff. Kwa hiyo tusichukulie vitu kirahisi rahisi tu ukajifanya mimi ndio king of the industry. You're not. Alafu nimesikia kwamba oh, mimi mwanamuziki wa Tanzania najulikana sana nje. Niseme ukweli hapa. Kama muziki wako haupigwi Los Angeles au muziki wako haupigwi New York kwenye two major radio stations, KBT na ile nyingine inaitwa nini ya New York, Hot 97, you are nowhere.
107. 107, yeah.
Tusidanganye watu kwamba muziki wangu mimi unapigwa Marekani sehemu zote. No, you are nowhere. Muziki wako unaweza kupigwa huko, samahani kusema hivi, Kansas au wapi, nobody cares. Lakini muziki wako ukiwa unapigwa, mimi juzi nimekaa tunaendesha na wife, nasikia muziki wa nani, wa huyu no, not Davido, huyu mwingine anaitwa nani, Wizkid.
Whiskey. Whiskey, yeah.
Ule muziki ambao yani muziki unapigwa yani back to back, unasema okay, tunakosea wapi? Sasa muziki wako kama unapigwa katika hii miji miwili, then you are the king.
New York and LA.
New York and LA, kama unapigwa sehemu zingine it's okay, no big deal, lakini usije kudanganya watu kama muziki wako unapigwa all over the place in the US.
Yeah. Okay.
It's not true. These are the two, because these are major industry money makers are in these two cities.
Okay.
Yeah.
Moro, leo bana tumepata tumechukua kwamba bado sisi hatuna music industry bana.
Yeah. Tumekula shule.
Masud.
Wachukue hiyo.
Wewe mbona umeinama?
Wachukue hiyo.
Umepigwa wewe umeinama eh?
Wachukue hiyo.
Tulikuwa tunasikiliza vitu na kuna vichungu pia inabidi tuvimeze.
Na ndiko kukua kwenyewe huko.
Yeah.
Kukua ni kukubali.
Yes kabisa. Yeah, yale ambayo yanazungumzwa. All right.